Majirani.
Tukubebe au?
Bwana jamaa alikuwa ananong'oneza kwamba leo anasema hamjajaza na lazima akuchane live
Tujaze nini? Ataka ajazo yeye au?
uwanja.
Kujaza uwanja. Mashabiki kuja huku. Waache umbea, acheni umbea.
Bwana wamejaza hajajaza?
Yeye. Tenda kuangalia.
Sikilizeni.
Hawajajaza.
Wewe usiseme hujajaza.
Hawajajaza.
Sikiliza nikwambie. Yanga hii tunakoelekea sisi, tunaelekea yani kama vilabu vya mbele kule. Kila tunavyoingia msimu, kila msimu tunaleta wachezaji ambao inatakiwa tuwape thamani ambayo inaendana na wao. Sijui unanielewa? Uwezi unamleta Skudu, you know, tell you the Skudu. Freddy.
Mimi nakuachia nayo. Sitaki kupiga deki.
Unakuja unakutana mtu anaitwa Max. Alafu uje hapa umwangalie kwa shilingi 5,000.
Sikiliza usajili mkoa.
What means of 5,000? This hawa wataweka kiingilio cha 5,000 2,000 hapa Bukujero ili mradi wajifurahishe mioyo. Sisi hatupo kwa ajili ya kufurahisha tu mioyo. Na nikwambie wao hata wakiweka Bukujero, lakini kwa viingilio vilivyowekwa sisi, kwanza sisi kama Yanga sisi tuliridhia, tumekubali kabisa, na sisi tunaendelea kuwapa thamani wachezaji wetu. Hawa wenyewe wanasajili kwa mihemko tu.
Eti mnasajili kwa mihemko nyinyi?
Hilo ndio jibu.
Anajua shughuli na
Ngoja kwanza wao watazungumza tu, kwa sababu leo ni shughuli yetu.
Sikiliza basi kwanza niongee. Ngoja. Ngoja. Mbona una moto sana?
Kwa sababu mimi sina moto.
moto sana.
Moto gani? Mimi sina moto aina yote.
Umesikia? Umesikia brother? Unajua huyu anaongea kutetea lakini maumivu anajua wenyewe waliyopata.
Yapi sasa?
Pesa ambayo waliweka ya kuingilia kwenye viingilio ni vikubwa. Na hilo swala ambalo linajulikana, watu kila mtu analalamika. Huyu
Wewe Yanga, wewe kaisemee timu yako.
anaongea kwa kujifariji, uwanja hujajaa.
Mimi nachosema sikiliza. Nisikilize, afu naomba mnijali sana mimi. You know what I'm telling you?
Si ndio wenye sherehe yetu ujue.
Sisi ndio wenye shughuli. This guys is not kwamba nawafoka.
Hawa wageni wetu.
Unapofika kwenye sherehe mtani ukikaribishwa lazima mkere mtani wako.
Sio kwamba nawafoka. Sasa subirini sasa.
Ndio hivi tunamkera, kaa tulie sasa. Ndio mtani wetu.
Nitulia nini?
Akaa tulie.
Mimi tulieni. Baba uwanja umejaa, ambaye kaona hujajaa labda na matege kwenye macho.
Haujajaa.
Sisi uwanja kwa hesabu zetu umejaa.
Haujajaa.
Right, ungeweka hapa Bukujero uwanja ungetapika. Mwisho wa siku mnatokea mara maafa kwenye mageti. Pole sana kama mvua inakunyesha. Ndio hivyo bwana. Unaona mageti pale sio nini. Kwa hiyo mimi nikwambie yote kwa yote, sisi tumeridhika na viwango vilivyowekwa. Tena waendelee kuwa wanapanga kwa sababu ya kuwapa thamani wachezaji tunaowasajili.
Yaani uje
You know?
Lakini wao wanasema
Mimi
umwangalie Mickson.
kwamba leo wamemshusha Miquissone
nimeangalia boli la leo. Baba, boli la leo tumepiga mpira mwingi.
Tumewazoea.
kuliko Wanabi.
Tumepiga mpira mwingi kulingana na mahitaji ya timu. Sio kwamba tunapiga piga tu. Huyu ndio gama.
Vikosi viwili goli moja.
Goli moja.
Vikosi viwili goli moja.
Sisi umecheza na nani? Alafu hii kumbuka wewe,
Huyo uliocheza naye mimi nishampiga, nishamkanda tatu.
Nilijua tu utasema hivyo.
hii ni shughuli yangu. Mimi nimeshinda hii game na nimeshinda kwa sababu ninajiandaa na shughuli ya msimu ujao.
Nimemkanda tatu.
Msimu utakapoanza. Kwa hiyo ulitaka mechi ya kirafiki nishinde goli ngapi?
Sawa. Kwenye nini sasa?
Kwa hiyo umeumia nini mimi kushinda moja?
Kwenye nini? Mimi nimeumia vikosi viwili umeweka vote kwa pamoja alafu vikosi unapata goli moja ndio nilichoumia. Wenzako wamecheza wale wale.
Kaizer Chiefs wamecheza vikosi vingapi?
Kikosi kile kimoja wamebadilisha wachezaji watatu tu.
Wamebadilisha wachezaji watano.
Watatu tu bwana. Umeona huyu kalewa huyu.
Watano kwenye kipindi cha kwanza.
Hayuko sawa.
Sasa mimi nitaongea na mtu ananihukumu mimi nimeelewa. Tukisema tulete, ndio maana nasemaga hawa ndio wao wanasababisha, hawa ndio wao wanasababisha ushabiki uonekane kama ugomvi.
Hao wamesema leo wameshusha, wao wameshusha Miquissone.
Huwezi ukamwambia mtu kalewa, mimi nimelewa.
Jiulize.
Hujaelewa. Si utani, ni utani.
Basi endelee naye. Huo sio utani, ndio maana tutumie ndimi zetu vizuri.
Wanasema wamemshusha
Basi ndugu yangu basi.
Tutumie ndimi zetu
Miquissone.
Basi.
vizuri.
Wanasema Miquissone zaidi ya Skudu.
Hapa tunafikisha ujumbe kwa jamii.
Sahihi kabisa.
Hatujaja kuambizana. Sasa unapomwambia mtu kalewa, nikikwambia ulete hata vipimo hapa. Mimi na wewe nani ataonekana amelewa?
Sikia vigelegele, sikia vigelegele. Tuzungumze reality ya mpira.
Vigelegele wanasema wamemshusha Miquissone zaidi ya Skudu.
Wewe huyo ni ex wao. Kama wameamua kurudisha wao ex wao huyo sijui Miquissone sijui nani, mimi hainihusu, hainishughulishi wala hainisumbui. Mimi naongelea klabu yangu imesajili vizuri na nina imani katika msimu unapoanza mimi nitafanya vizuri. Wao wanaongelea kwenye magazeti, mimi naongelea uhalali niliouona kwenye pitch. Timu imecheza vizuri, nungu nungu kazaliwa upya, angalia Skudu mambo yake safi kabisa.
Haya. Ona eti nungunungu kazaliwa upya.
Metacha yuko vizuri.
Kazaliwa huko ndio.
Kwa hiyo wewe uwezo wewe Yanga.
Wewe unataka uje kumwangalia nungunungu wa Yanga kwa shilingi 2000?
Sasa unavyoongea hivyo kwamba eti nungunungu kazaliwa upya, kazaliwa vipi wakati ndio zile zile za kawaida.
Wewe Yanga. Wewe hujaona ile mipasi? Au sio?
Zile zile tu. Yaani na ndo naomba hata ligi hata kesho ianze.
Msimu uanze. Mimi nakwambiaje? Msimu tu uanze. Mimi niwaambie tu. Sisi kwetu Young Africans raha bado zinaendelea.
Tumepokea kwa mikono yote matokeo ya leo na tumefurahi. Ambaye hajafurahi asubiri timu yake ikicheza.
Bongo Trendy TV.